Mtazamaji wa DSS TV, leo katika mtaa kwa mtaa tumekutana na wanamtaa ambao wametoka mbali lakini wamekuja katika mtaa wetu wa Sikanyika. Tutazungumza nao mambo mawili matatu, kuna vitu ambavyo wanavifanya. Kwa majina kaka, naomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Salim, ila kwa jina langu la mtandao Mohamed Kiduku.
Okay. Kaka, tumeona ukichezea pikipiki kweli kweli, alafu na tunaona hii pikipiki sio pikipiki ile ya michezo sana. Utaalamu huu umejifunzaje blaza?
Ni kipaji. Nikisema ni kipaji na maana kuwa unakuwa na kitu unazaliwa nacho, kwa hiyo unakipenda kuanzia ukiwa mdogo. Na mimi mazingira yangu nimeanzia kwenye pikipiki, mzazi wangu alikuwa na pikipiki, babangu. Kwa hiyo nikirudi shule huwa ananifundisha pikipiki mpaka sasa hivi unavyoniona. Kwa hiyo ni mchezo ambao naupenda kutoka nikiwa mdogo.
Sasa tunaona hii pikipiki ambayo yani pikipiki ambazo tumezoea zinabeba tu abiria kama kawaida na si pikipiki ya mchezo, lakini wewe tumeona unairusha, unafanyaje? Ni aina ya hii pikipiki au pikipiki zote unaweza kufanya hivi?
Yeah, of course ni aina ya pikipiki kutokana na jinsi unavyoiona na imetengenezwa kwa ubora. Kama unavyoiona pikipiki ni nyepesi na power, na hii ni CC 125 kama unavyoona.
Okay.
Sio 150, 125. Na 150 pia zipo kule.
Okay.
Na unavyoona watu wanaendelea kuzitesti na ni kampuni mpya kama unavyoona, brand mpya kabisa.
Aha. Okay. Kwa maana hiyo mmekuja kwa ajili ya kutangaza kampuni ya hii pikipiki kwamba ni pikipiki mpya ambayo inafaa sana.
Ndiyo, na kuwaonyesha vijana uwezo wa pikipiki uliokuwepo kuna nini.
Kwanza mimi naitwa Matias Rafael Kwelukilo.
Okay.
Ni meneja masoko wa kampuni ya Tanzania China Trade Tourism Development.
Okay.
Wauzaji na wasambazaji wa pikipiki aina ya Sinoray.
Okay.
Sisi kimsingi tuko kwenye matangazo.
Aha.
Na safari yetu ilianzia Mwanza. Tumetoka Mwanza, tukaenda Shinyanga, tukaenda Geita, tukaenda Bukoba, kwa maana pia tukaenda Musoma, tukarudi Tabora, tukaenda Mpanda, tumetokea Sumbawanga jana, leo tuko Tunduma.
Okay. Imewachukua muda gani kufika na hizi pikipiki hapa?
Kwa sababu tunazunguka kila kijiji almost kama one month hivi.
Aha.
Na tunagusa kila kijiji.
Okay.
Yes.
Kwa hapa kwa Tunduma mmefika muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa Tunduma tumeingia jana usiku kama saa 3 hivi.
Okay. Mshatembelea baadhi ya vijiwe?
Ndo tunaanza.
Ndo mnaanza.
Na leo siku nzima tuko hapa Tunduma mpaka jioni.
Okay. Lakini tumeona hii ni pikipiki ambayo iko tofauti na pikipiki zingine. Tunaona pikipiki ambayo mtu anaweza akachezea vyovyote anavyotaka. Na nadhani kampuni zingine haiwezi kufanyika hivi. Hii nyinyi pikipiki yenu ubora wake sana uko wapi mpaka inakuwa inapaa na madereva hao ambao mko nao?
Yes, cha kwanza na ndio maana tumeamua kutangaza kwa namna ya pekee yake. Tunapita kila kijiji. Ukipita kila kijiji, kila kijiwe cha bodaboda, vijana watatest pikipiki, wataona ubora wake. Awali baada ya huyu bwana kuionyesha hiyo pikipiki uwezo wake, tukatoa maelezo. Utofauti wa pikipiki hii na pikipiki nyingine, cha kwanza kabisa, kwanza haina vibration kabisa, ule mtetemeko.
Ule mtetemo ukipanda pikipiki.
Hakuna kabisa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ina nguvu kuliko pikipiki nyingine zozote ambazo zimewahi kutoka. Kama unavyoona ni CC 150.18.
Ulaji wake wa mafuta ukoje?
Lita moja kilomita 55.
Acha bana.
Yes, lita moja kilomita 55. Kama kuna mtu anabisha, tunaweka lita moja, tunaondoka mimi na yeye, tunakwenda kilomita 55. Safi kabisa.
Kwa hiyo hii pikipiki imekuja kumkomboa Mtanzania sasa.
Hii ni mkombozi wa Mtanzania kabisa 100%. Mimi nina experience uuzaji wa pikipiki. Nimeanza kuuza pikipiki ya 2009. Mpaka hii leo 2019 nauza pikipiki. Kwa almost miaka 10. Kwa hiyo ninafahamu kabisa ubora wa pikipiki na pikipiki ambazo nimewahi kuziuza hata huko nyuma.
Pengine mtazamaji wa DSS TV sasa angepata kuona hiyo bei yake na ili apate fursa, ambaye atatazama basi atawafuata kwenye namba zenu, lakini tupe namna ya mtazamo wa bei. Je, ina bei kubwa sana tofauti na pikipiki zingine kutokana na ubora ilionao?
Hapana, kwa saizi kiukweli tuna bei ya ofa 2,050,000 hapa Tunduma. Ni bei ya ofa kabisa, ni bei sawa na bei ya pikipiki nyingine zote ambazo ziko hapa Tunduma.
Pamoja na ubora wake huo.
Pamoja na ubora wake, na bei hiyo inakuwa na kofia mbili kubwa. Naomba ile kofia Rashidi. Inakuwa na kofia mbili kubwa kama hizi zimeandikwa Sinoray. Lakini pia inakuwa na jacket ambayo imeandikwa Sinoray kama amevaa huyu hapa bwana. Lakini pia inakuwa na t-shirt. T-shirt kama hii nyekundu ya Sinoray. Na ina warranty ya engine mwaka mzima kwa bei hiyo hiyo.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima warranty ya engine.
Asante blaza.
Nashukuru sana blaza.
Asante sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa DSS TV, pia tunataka tuzungumze na dereva ambaye ameitesti. Blaza Dusta, wewe umejaribu, tuambie sifa za pikipiki ikoje blaza?
Kusema kweli sifa za pikipiki, pikipiki imetulia, haina vibration wala balance inayo, yani kuyumba haiyumbi. Kusema kweli ipo vizuri.
Katika Waendesha pikipiki au waendesha bodaboda katika huu mtaa wa Sikanyika, tunafahamu wewe ni dereva ambaye huwa unapenda sana michezo hii. Leo wamepita hawa mabwana na hizi pikipiki. Haka kamchezo naona unakajua kidogo.
Kusema kweli haka kamchezo sikajui vizuri. Mimi mwenyewe ni mgeni, jamani mkali kusema kweli.
Umekubali?
Nimekubali.
Hizi zingine vipi na zenyewe huwa zinaruka au ndo tunatakia kuhama twende upande wa pili?
Hapa inatakiwa kuhama twende upande wa pili. Maana hizi zingine naona haziruki kama zinavyoruka.
Na wewe unatamani iruke.
Iruke kama inavyoruka hii.
Kwa mteja wa kwanza amekupata wewe hapa.
Hapa itabidi tujipige pige. Tukazitafute.
Haya ni maneno ya Dusta dereva bodaboda mtaa wa Sikanyika, ni mtu hatari sana, tunamwamini sisi hapa. Sasa leo amekuja yeye hapa, amekuja Blaza kafanya yake, lakini jamaa anakubali, anakuambia mshikaji ni mkali. Lakini tutaomba kama baadaye kidogo ataturuhusu kidogo aka kamchezo karudiepo kidogo kwa ajili ya kukufanya wewe mtazamaji uenjoy zaidi, kwa sababu tumekafumania tu. DSS TV tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Leo kitu kikali kutoka Tunduma mtaa wa Sikanyika. Sadik Sanga, DSS TV, nyuma ya kamera Tito Barama. Huyu ni kama wazungu. Huyu kama Wahindi sasa. Naangalia. Wasazi, wasazi. Picha, picha, picha.